Hello, habari. Okay, leo nataka tuzungumze juu ya mitazamo mitatu au tabia au attitude ambazo zinasababisha vijana wengi sana wanashindwa kufanikiwa kiuchumi au kufanikiwa kufikia ndoto zao kwa wakati. Kama kawaida, jambo la kwanza kabisa ninazungumzia juu ya tabia au mtazamo wa kutegemea watu wengine watimize ndoto zako. Unakuta kijana anapiga mahesabu ya mipango yake mikubwa, ndoto zake kubwa. Let's say anataka kufanya biashara au anataka kufanya event fulani au anataka kuanzisha jambo fulani ambalo ni kubwa, lakini hana kianzio. Anapiga mahesabu kupitia mifuko ya watu wengine. Una plani kubwa, ila kutimia kwake unawaza watu wengine wahusike, kiasi kwamba wasipohusika kwenye project unayowaza, ile project haifanikiwi, ile project inakufa. Nini nasema? Ili project yako iweze kufanikiwa, unatakiwa wewe ujue unaanzeje kwa kibinafsi. Wewe binafsi umejipangeje kabla hujaanza kutegemea mifuko ya wengine, ili kwamba usije ikatokea kwamba kabla hujaanza project ikafika wakati inakufa. Plan project yoyote ambayo hata wadau wakikuzingua unaweza kuiendesha mwenyewe. Unanielewa nachoongea? Maana yake lazima uhakikishe kwamba wewe mwenyewe una uwezo wa kuendesha project. Kwa hiyo plan project kwenye uwezo ambao wewe unaumudu. Sio kweli kwamba bila fulani huwezi kutoboa. Hii ni perception ambayo inatakiwa uiondoe kichwani. Kumbuka kwamba binadamu sio Mungu. Kwa hiyo wewe kama kijana unapaswa kujiamini na kuwa tayari kupambana hata peke yako in case watu wengine wakawa hawaonyeshi ushirikiano. Kila mtu ana mbegu ya ushindi ndani yake. Kama huyo mtu hatokata tamaa au hatosubiri kubebwa bebwa. Dhana ya kusubiri watu wafanikishe jambo lako kiukweli imepitwa na wakati, na unaweza ukafikia hatua ya kuwachukia watu bure kwa sababu tu hawajakusaidia. Lakini jambo moja takiwa kujua kwamba na wao pia wanapambana na ndoto zao, na wao wana majukumu yao, na wao wana issue zao kama wewe ambavyo una struggle. Hata kama unaona wamefanikiwa, kuna hatua ya zaidi wanataka kwenda. Kwa hiyo hadi waje wakushike wewe mkono, in case unawategemea wao tu, ujue itakuwa too late. Of course, tunahitaji watu au wadau wa kupush ndoto zetu, ila sio kuwaweka wao kuwa engine ya maono yetu. Wewe ndio mwenye engine ya maono yako. Wewe ndio mwenye uchungu na maono yako. Wewe ndio mwenye mzigo na maono yako. Hakikisha una uwezo wa kumove na maono yako, hata kama watu wengine ambao unahisi kama ni wadau muhimu wataamua kusimama au wataamua kuacha. Nimeshawahi ona project ambazo unawategemea watu, lakini watu wanakuangusha. Lakini kama ulikuwa hauna maono ya binafsi, hauna ufahamu au hauna upevu wa fikra kwamba hata watu wakisimama wewe unaweza kumove, unashangaa hakuna kitu kinachoendelea. Inaweza ika take time, lakini as long as ni kitu chako na unakiwekea mikakati kutoka hatua moja kwenda nyingine, kitasogea tu. Maandiko matakatifu yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kinga yake, na huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa hiyo ni laana kuweka mipango ukitegemea fulani atakuwezesha. Ni laana kubweteka kwa sababu unajuana na mdosi fulani au na kiongozi fulani kwamba ni rafiki yako, ni ndugu yako, unasubiri aje akusaidie, unasubiri aje akupe uteuzi. Hayo ni maisha ya kilaana laana, kwa sababu umewekewa wewe uwezo wa kuamudu maisha. Mungu amemuumba mwanadamu ili atawale, sio akae kama chawa kuishi kwenye kutegemea watu wengine. Kwa hiyo lazima ujipambanie ukimtegemea Mungu. Mungu of course atatumia watu kukuinua, lakini usiweke tumaini kwa watu, utachelewa. Jambo la pili, kutokubali mwanzo mdogo. Yes, hii ni tatizo kubwa la vijana. Wengi wanapenda kuanza na hatua kubwa, kumbe kila jambo kubwa huwa linaanzia kwenye hatua ndogo.
Kitendo cha kusubiri mamilioni ndipo uanzishe biashara, utashtukia una miaka 20 hujapiga hatua yoyote, biashara zako zinabaki tu kwenye fikra na kwenye makaratasi. Ngoja nikwambie msomi, degree yako sio kitu kikubwa sana kama unavyofikiri. Unaweza ukaanza kama mfagia ofisi, ukaanza kama receptionist, bank teller na kadhalika. Hatimaye ukakuta umekuwa exposed kwenye fursa au kwenye opportunities ambazo zitakufanya sasa utumie elimu yako sawa sawa. Ninaongea na mtu hapa naelewa. Kwa hiyo kubali mwanzo mdogo. Hata mbuyu Waswahili wanasema ulianza kama mchicha. Unataka uanze na biashara milioni 10, sawa, ni wazo zuri. Lakini je, ulipopata milioni au kama umepata milioni, umefanya kitu gani kinachoashiria hatua ya kwenda kwenye maono yako ya milioni 10? Unataka kufanya kilimo cha kisasa, unawaza kupata pesa nyingi, milioni 20, 30, milioni 10, sawa. Lakini nikuulize swali, je, umepata hata pesa kidogo ukakodisha shamba kuonyesha kwamba kuna hatua? Pesa ya pembejeo ni rahisi kupata ikiwa tayari una shamba. Siku zote mtu anayeanza kutembea ndio watu wanampisha njia. Nani atakusupport ikiwa hawaoni hatua unazopiga? Lakini ukisha kodi kwa mfano hilo shamba utashangaa ni rahisi watu kusupport na hizo pembejeo na mahitaji mengine, kwa sababu wanaona ndoto yako ina move. Mwanzo mdogo ni kanuni ya kimungu kabisa. Mungu anasema mwenye nacho ataongezewa. Watu pia huwa wanapenda kusaidia kupush maono yanayosogea, yanayoonekana, sio yale ya kwenye karatasi tu. Jambo la mwisho la tatu kwa leo, nitazungumzia ile tabia au ile attitude ya kuendekeza matumizi yasiyo ya lazima. Vijana wengi tunapenda maisha ya show, maisha ya mazuri, lakini tunasahau kwamba ili kufikia ndoto zetu kubwa lazima tujifunze kujibana na kufanya matumizi ambayo ni ya lazima tu. Yes. Let's say Ijumaa umepata 200,000. Home una viatu pea tatu, lakini unatoa 50,000 unanunua kiatu. Na wewe mwingine ndio unahonga na 50,000. Unanunua jeans na t-shirt 60,000. Weekend unakula 30,000. Jumatatu unaamka imebaki 20,000, 10,000 mfukoni. Alafu hapo unategemea nini? Hauwezi kukusanya pesa ikafika milioni 1 kwa staili hii, hadi pale utakapojifunza kujibana na kuepuka matumizi ya mkumbo, au tuseme yale yasiyo lazima ukaepuka, na ukajifunza kuridhika kwanza na vitu ulivyo navyo kwa wakati maalum. Kuna wakati lazima uplani kwamba sitonunua nguo kwa miezi 6 au mwaka mzima, ili mradi tu kapesa kokote nakopata niweke kwenye kibubu nitimize malengo. Kwa hiyo kuna wakati lazima uamue. Kwa hiyo unaweza kusema mwaka mzima sinywi pombe ili pesa hii ijikusanye nifanye kitu fulani cha maana, ndipo unaweza ukapiga hatua ya kuelekea kwenye ndoto zako. Nikupe kaplani kadogo. Andika jadwali, ligawe pande mbili. Upande mmoja orodhesha matumizi yako ya lazima, na upande wa pili orodhesha matumizi yako yasiyo ya lazima. Piga hesabu kwa wastani kwa mwezi, huwa unatumia shilingi ngapi kwenye matumizi yasiyo lazima. Halafu baada ya hapo utajua kwa wastani kwa mwezi kama umetumia pesa kiasi gani, kumbe unaweza kuhifadhi pesa kiasi gani ambayo ilikuwa inatumika kwenye matumizi yasiyo ya lazima. Halafu simple unaamua kuachana na hayo matumizi kwa kipindi cha muda fulani, kama unajiwekea ni miaka 2, mwaka mmoja, miaka 3. And trust me, ndani ya miaka 7, miaka 10 utashangaa life lako limebadilika, njia ya kuelekea kwenye maono yako inanyoka, hatua au ngazi za kufika kwenye maono yako unaziona kabisa zikiwa zimesogea kwa kiwango kikubwa. Mungu akubariki sana, asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa na mimi Brother Musa wa Muyo TV.